Yes, hello, habari yako?
Nzuri.
Sasa mimi ninaitwa Roseline Atieno.
Yes. Roseline Atieno.
Nakupigia simu kutoka Germany.
Yes.
Na wewe ni landlord ya Sheila na Brian. Unawajua?
Nawajua.
So I just want you to make it clear. Wamekaa kwa plot yako for how long?
Oh, I have to go back to my records. Then check.
Okay.
Then maybe come back. Tuongee kesho.
Yeah, but I wanted to ask about the rent. Nani, do they pay the rent regularly?
Okay, they do pay. Sometimes they are late, but they do pay. Right, they pay.
Nani huwa anakuforwardia rent kati ya hao wawili?
Tunaongea na Sheila. Huyo kijana ni mjeuri sana. Mjeuri sana, nilikuwa nimemfukuza kwa ploti.
Ah, he is problematic.
Sasa mimi naongea na Sheila. Very.
Okay.
Yes.
So ni kama utawafukuza kwa nyumba ama?
Ah, ndo tuliongea na Sheila akaniambia yeye ndio nani na akaniambia ni deal na yeye tu niachane na huyo kijana.
Okay, sawa. So they don't have any arrears until now. Hawana arrears.
They have arrears. They haven't paid for water bill and garbage collection fee. Yeah, there are some arrears.
Na hiyo arrears unapanga kuitisha kwa nani?
Si tulikuwa nimeongea na Sheila akaniambia ni hold kidogo ataniwekea hiyo pesa ya maji.
Ni how much is that? Ni pesa ngapi?
Okay, I'm traveling. I must go back to the records nikwambie ni pesa ngapi.
Okay.
Yeah, but yeye anajua she should be knowing because asha supply na hiyo water bill.
Sawa, no problem. Sasa I just want to give you bad news. Bad news ni kwamba huyo kijana haukuwa una deal na yeye ndiye amebaki kwa hiyo nyumba.
Oh, Sheila ametoka.
Ameterrorize huo dadake, dadake ameamua kumwondokea. So that means you will deal with him directly when it comes to kama unataka rent ama unataka anything.
Okay. Which is impossible because mi hata si yeye nilipea nyumba.
Okay.
So he has to vacate.
Sawa. I respect that.
Yeah, he is just ni mbaya sana.
Sawa. According to his behavior, wewe kama landlord, wewe ndio unaweza sema behavior yake. Sisi hatumjui.
Ah, sasa Sheila anastahili aniambie amehama na so that I can lock my house.
Yeah, that is the reality. Sheila ameshinda akipiga Sheila.
Anything.
Sasa Sheila ameona atoke for her security. Sheila does not stay there anymore.
Then you have to advise Sheila to write me a notice
Okay.
because she has already paid for the house 3 months for this month that she's vacating. Because if anything, any damages happen to the house, Sheila is responsible.
Okay.
And I know she's a school girl. I really don't want to involve her into any mess.
Sawa. I will let her know.
So yeah. Just tell her to write it through WhatsApp.
Okay.
Yeah, and the note, the letter will enable me enforce any rent in case involving the police. With the letter, I will be having something to show.
Sawa sawa.
Yes.
Thank you for your time. Asante sana.
Karibu.
Haya. Haya, mumesikia? Sheila, umesikia? You have to write to the landlord.
Yes.
Hauko kwa nyumba.
Yes, nimesikia,
In any case, any case ya damage utasukumiwa wewe.
Yeah, na damage si mimi nimeunda kwa hiyo nyumba, ni Brayo. Brayo amevunja mlango yangu ya bedroom.
Then I would advise you to call the landlord or make a report of the damages. Landlord akae akijua ni nini na nini imeharibika kwa nyumba, and you have to do it mapema because it might be very expensive for you.
At the end of it all.
Yeah.
Na hivi vile ninakuona Sheila, you need some money.
Yeah.
Watu wa TikTok watakusupport. Wewe ni baby girl. Don't shy away from getting help from people. Wewe ni mtoto wetu, Milly alikuwa TikToker. Don't go through financial strain. And we are here. Sawa?
Yeah.
So make sure umeandikia landlord damages zile zimefanyika until now.
Yeah.
Akae akijua hiyo nyumba yake inakaa aje.
Yeah.
Sawa?
Yeah.
Thank you.